Jana tumepokea barua ya inatoka CAF, ina mabadiliko ya mechi za kwanza za kombe za Afrika, Champions League wala CAF Confederation. Mechi zilikuwa zinatakiwa kuanza tarehe 11, 12 mwezi wa 8, lakini hizo mechi za mzunguko wa kwanza zitaanza kati ya tarehe 9 na tarehe 11 Septemba, mwezi wa 9. Ni kusema kama wamesogeza nyuma mwezi mzima, sababu wanazijua ipo, lakini tarehe za kukamilisha ITC za wachezaji ni kutokea tarehe 1 mpaka tarehe 15 mwezi wa 8. Wachezaji wenye watakuwa na vibali ndio wenye watatumika kwenye mechi za mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili, pia mzunguko wa tatu kwenye wenye watakuwa CAF Confederation. Sasa nikizani tungali na wakati, na pia hiyo tumelizingatia. Kuna mistakes zimetokea mwaka jana, tumelearn from hizo mistakes na tunaamini kama tutakamilisha kila kitu mbele ya wakati. Nikizani tuko tunafanya assessment ya timu, tunafanya assessment ya wachezaji kwa ujumla, na pia tunafanya assessment, individual assessment. Tuangalia kila mchezaji jinsi amefanya. Lakini kitu kikubwa tuna imani na tunaamini kama overall wachezaji wenye tunao wamefanya vizuri na wameonyesha kiwango kizuri. Lakini pia tusisahau tunaenda kwenye mwaka kesho kwenye mashindano ya Afrika ya Champions League. Ni kusema ni level ingine yenye iko juu, na pia tunaamini kama ligi ya mwaka kesho itakuwa ngumu zaidi. Sasa kwa hiyo inabidi kuboresha, inabidi kuongeza challenges, kuongeza pia hata wale wachezaji wenye wametumika huu mwaka wasikae wanasema mimi fasi ya kwangu inajulikana, mimi nacheza kila mechi. Ni hapana, tunataka na yeye kila mtu aamke aone kama kwa kila position kuna watu wawili wenye wako sawa sawa level wala wanalingana kidogo juu, mtu ajue kama asipokuwa mwingine anaweza akaleta changamoto wala akafanya performance nzuri. Sasa tukizingatia hiyo, ndio tunafanya assessment ya wachezaji wenye tunao na pia wenye tunatakiwa kusajili. Wa kwanza mmemwona Lazarus Kambole, na tuna imani kama wengine watafata tukishamaliza ku assess squad yenye tunayo. Kizani gisi uongozi wa Young Africans wameongea, hilo swali litajibiwa na viongozi wa klabu, na tunaamini kama sisi kama Young Africans kama tunahitaji huyo mchezaji tutafanya nguvu yote apatikane, na tunaamini kama uongozi una majibu sahihi kwa hiyo swali. Asante sana. Nadhani hakuna mtu mwenye hawezi kutamani kuwa na mchezaji kama yule kwenye kikosi chake.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.